Maraba leo iko sawa muna watu. Maraba leo iko sawa mbinguni yote nashukia huko. Depuis nizaliwa mpaka hii maisha yangu ndio kuona nikute huko nacheka.
Ukae papa.
Ba mkubwa. Mwele miaka yako yote auionaka tena vya hivi.
Siaonaka. Maraba leo na mimi nasikia kahewa na ningia mwili. Kwanza ndeza hata tosha koti.
Ndio vile.
Mimi nasikia kahewa. Leo mimi nakuta hewa ya hivi ndani.
Yenye mimi ndeza sema kama unakuta changement, maana yake unapaswa shukuru Mungu uliyoachunga na uliyoashauria.
Manake maneno yangu ilifika.
Bila shaka.
Ndio maana nikaona sema Mungu ule mbinguni kuko siku atanileteaka mtu. Na kwa kuangalia yangu niko naona mtu anaanza kuya. Juu naona unameremeta. Uko unapakana mafuta gani?
Bo, sunaona mwanamke mwenye nilipata ni mweupe. Nishaanza iba kwa mafuta yake, niliona na mimi nisibakie ile hali ya zamani.
Basi ulikusha kwa msamuko sana mtoto. Haiko kule ndio tuko naenda. Si unakumbuka maneno yeye babako aliachana nakwambia toka mtoto?
Bo, mimi napitiwa, sikumbuki kabisa.
Na nilikwambiaka tu mwaba, ndio ile wakati kama ile ya yungu yako. Ndio nilikuwa naona pale ulikuwa unafanana demi mushi. Kila kitu. Mimi ndio babako aliachiaka. Na kwa hii furaha yenyewe mimi nakuta humu leo. Ndio nilikuwa nakuya. Kila mtu anaposha beba mzigo yake yeye mwenyewe.
Bo, ba mkubwa, samani nikwambie. Ukikuwa nafanya kila mara kunikumbusha marehemu baba, pale utakuwa unanikosea pia.
Haiko kukumbusha baba yako. Me nikukumbusha maisha ya zamani yenyewe ulikuwa unaishi. Na mwenzetu hapo anaangalia tena kumacho ukumbuke yenyewe tulikuwa tunaongea mimi na wewe.
Nakumbuka baba.
Ushakuwa tu unasinzia kumigulu. Mungu akupe nini tena? Ulilokota na ukunjame wewe. Mimi nawaza nilikwambiaka. Ukimaliza kazi nilikwambiaka nitakupa kado.
Wapi baba?
Na kado yenyewe mimi naleta hapa haiko kado ya bure sana. Ni kado ya maisha. Babako Mungu alikuwa anipatia heritage yote ya huu bwanako wa Kilongo. Kama mimi nakuya hapa sina mbili, mimi nafuata hapa. Na kia tu kuachia makuta ilikuwa ku banki. Kule uko peke chai. Njoo mimi natoka sasa na barakia nipatie mpira. Mkuretire na bananipa mpira. Njoo mimi naona umweni kina ilata. Njoo nichomoke hapa. Make vyote viko huko. Vitu elombake fujo. Na iko mzuri juu tuko tushie peke huko. Naanza kuambia vitu yenyewe babako aliniachiaka. Moja kwa moja, moja baada ya ingine. Babako aliniachia kopo ya oro.
Unasema?
Kopo moja ya oro.
Eh?
Babako alikuwa ananiachia mie kopo moja ya oro. Ndio babako aliniachiaka.
Sasa ba mkubwa. Mariam baba akuachie kopo ya oro. Na njoo ulikuwa unaacha tu niteseke hivi, nichekelewe, nisonaneke na barafiki na bandugu. No, baba alikuachia kopo ya oro lakini ba mkubwa. Eh? Roho gani hii ulifanya unaacha ni na kila mara nikwenda nakulilia bananiita kalombalomba mwingine.
Nilijua juu ya nini kuacha vile. Ulikuwa sawa vile mshiri, lakini vile bana kutengeneza niko nakupatia vyako vyote. Kama nilikuwa navaa vile nilijua juu ya nini mimi nafanya vile. Niliona kichwa haikazi. Ndio maana nikatafuta huyo ya kutengeneza. Na vile mnakuwa sawa, ndio maana mimi nakuwa kila mtu abebe mzigo yake. Hakuna kubeba ya mwingine. Oh, baba mkubwa alikulaka makuta ya baba alikuwa ananiachia. Siko naleta vile. Franga ziko kunyuma.
Ingine iko hapo Msanzi, pembeni na mama Mkongo pale. Na ingine mweko Mtransco. Parcelle tatu. Babako aleta nyumba moja. Kesho inafaa uende onako. Babako aleta miamba. Ine, sunaka masheni bareka. Kama babako hana kipopo, hawezi ishi. Aliacha vipopo tatu. Na huku wewe peke mwenu ndio iliandikiwaka. Hauna mwingine. Si lazima kwenda na kuambia mabongo nini. Karatasi.
Ba mkubwa, pardon kwanza. Unasema niko mie peke mwetu. Sasa mbona hii miaka yote ulikuwa uniambie kama mimi nakuwaka mie peke na tulikuwa naishi na Bienve humu munyumba?
Bienve alikuwa mtoto wa shangazi yako. Na hii karatasi iliandikiwa juu yako. Haiko juu ya Bienve. Na wazo unanisikia? Njoo karatasi yako yenyewe utabakia nayo hii. Hizi oro zenyewe mimi nakwambia zikakuya makuta sasa. Ndio mimi natoka kwenyewe nilikuwa natoka zitwara. Mzigo yako hii, sina kazi na mizigo. Sina kazi na nini? Ishisho, tawashimona. Faranga chobe shisho.
Hey, Mwenyezi Mungu. Kweli mimi naaminia kama haujafa hujaumbika.
Njoo naomba kuna nishukuru.
Mimi nakushukuru sana ba mkubwa.
Mudunia watu wanashindana, haiko akili ya huyu njoo akili ya huyu. Na shie wenyewe tulikomara maisha ya mzuri. Sasa angekea makuta mrogo na niachia juu mtoto wake.
Ndio, mimi nashukuru sana.
Ndio maana inafanya unasema merci. Hapana useme Mungu. Merci tate keleketa. Juu mie ndio mimi naacha utakuwa mtu na wewe kesho. Na zile maparasele zote. Ujikaze utaniambia nenda kuonesha.
Ndio, mimi nashukuru sana ba mkubwa.
Kuziko.
Sana tena sana.
Wacha tuonane.
Ndio.
Mie niko prophet. Na nilotaka hii zamani kama hivi profeta niseme.
Eh?
Niseme hivi profeta.
Sema na mimi nisikie.
Unapasha kuwa na kadogo. Huyu iko na kadogo.